Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia nikukaribisheni katika vipindi hivi ambavyo tunaelezana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ili tuweze kupata radhi zake na kuweza kupata pepo yake. Na leo biidhnillahi azza wa jalla tutaelezana kuhusiana na jambo muhimu sana ambalo linahusu mambo ya usafi, mambo ya tahara. Najua Uislamu ni usafi. Kwa hiyo tutaelezana kuhusiana na suala hili la sunanu alfitra, sunna za kimaumbile. Sunna za kimaumbile ni zipi hizo sunna za kimaumbile? Sunanul fitra maana yake ni alkhisalu allati fatara Allahu an-nasa alaiha, ni yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia watu wayafanye. Kwa maana yule ambaye atakuwa na maumbile yaliyokuwa ni salama hata kama si Muislamu, basi atakuwa anazifanya sunna hizo. Wallati yakmulu almar'u biha hatta yakuna ala afdali sifati wa ajmali alhayat, na mambo ambayo mtu hukamilia kupitia mambo hayo ili awe katika sifa iliyokuwa ni nzuri zaidi na awe katika umbile lilokuwa ni zuri, ili kwamba uweze kuwa na sifa nzuri na umbile lilokuwa zuri, manake ujipambe na hizi sunna za kimaumbile. Sasa ni zipi hizi sunna za kimaumbile? Sunna za kimaumbile zimetajwa katika hadithi kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, ashrun min alfitra, mambo 10 ni katika sunna za kimaumbile, yani ni katika maumbile. La kwanza akataja qasu asharibi kwa wanaume, ni kupunguza sharubu. Kupunguza sharubu ni katika sunna za kimaumbile. La pili, wa i'fa'u lihya, na kuziachia ndevu, taban kwa wanaume pia vile vile. I'fa'u lihya kwa maana kuziachia ndevu. Wasiwaku, na kupiga msuwaki. Wasiwak, na kupiga msuwaki, kusugua meno ni katika sunna za kimaumbile. Lakini la nne, wastinshaqul ma'i, na kupandisha maji puani. Wastinshaqul ma, na kupandisha maji puani ili kutoa zile takataka zilizoganda huko juu. Lakini pia ya sita, waqassu sharibi, waqassu al-adfari, afwan, waqassu al-adfar, na kukata kucha au kupunguza kucha ni katika sunna za kimaumbile. Lakini linalofuata, wa ghaslu al-barajimi, yani kukosha mikunjo hii ya vidole. Mikunjo ya vidole kuikosha hii ni katika sunna za kimaumbile. Wanatfu al-ibit, na kunyoa nywele za kwapani. Wanatfu al-ibit, na kunyoa ama kuondosha nywele za kwapani. Wa halqul anati, na kunyoa sehemu za siri. Wa halqul anati, na kunyoa sehemu za siri. Wantiqasu almai, na kutumia maji wakati wa kwenda haja. Wantiqasu alma, na kutumia maji wakati wa kwenda haja. Walmadmada, na kusukutua. Haya ndiyo mambo 10 ambayo ni katika sunna za kimaumbile ambazo inatakiwa kwa kila binadamu kujipamba nazo, hasa kwa Muislamu, ili awe ajipambe katika maumbile yaliyokuwa mazuri na ili aweze kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na tunajua kutekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ni katika ibada. Waliokuwa si Waislamu hata wakifanya haya wanafanya tu kimaumbile, kibinadamu, lakini Muislamu yeye atakuwa anayafanya haya kwa ibada kama alivyoelekezwa na Mola wake pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii tuliyoitaja rawahu Muslim, imepokelewa na Imam Muslim. Sasa hebu tuangalie ufafanuzi wa haya mambo kama vile yalivyofafanuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo ni asiwak, kupiga mswaki. Asiwak manake ni istimalu udin au nahwihi fil asnan, ni ile kutumia kijiti au mfano wake, ikiwa ni brashi au kitambaa au mfano wake katika kusugua meno. Liizalati ma ya'laqu bihi, kwa ajili ya kuondosha vile vyakula ambavyo vimeganda katika meno yale, warawaih, na zile harufu mbalimbali. Kwa hiyo kupiga mswaki inajulikana kwamba ni kutumia brashi au kijiti na kadhalika katika kuondosha vyakula au harufu mbaya ambayo imo katika kinywa. Na kupiga mswaki ni jambo la sunna kama tulivyotangulia hapo katika hadithi, fi jamii alawqati, katika nyakati zote, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad kwamba asiwaku matharatun lilfam, kupiga mswaki ni kitakaso cha kinywa, ni usafi wa kinywa. Kupiga mswaki na kusugua meno ni usafi kwa kinywa. Mardatun lirabb, tena ni jambo lenye kumridhia Mola, ni jambo lenye kumridhia Mola, kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faida zake hizo, kwa maana unapata usafi, lakini unapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kupiga mswaki ni sunna katika nyakati zote takriban, lakini kuna nyakati ambazo kupiga mswaki kuna sisitizwa zaidi na zaidi. Nyakati zenyewe inda alwudhu, wakati wa kutia udhu. Mtu akitaka kutia udhu, basi inasisitizwa zaidi pale kupiga mswaki, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema katika hadithi iliyopokelewa na Imam Ahmad vile vile kwamba laula an ashuqa ala ummati, kwamba lau nisingeliuonea tabu umati wangu, laula an ashuqa ala ummati, lau kama nisingeliuonea tabu umati wangu, la amartuhum bisiwaki, ningeliwaamrisha umma huo upige mswaki, inda kulli wudhuin, wakati wa kila udhu, wakati wa kutia kila udhu, basi ningeliuamrisha umma wangu ukawa unapiga mswaki, lakini ninauonea tabu. Yani imekuwa kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutuambia nataka nikutumeni lakini nakuoneni tabu. Na muungwana siku zote akiambiwa maneno kama haya na mtume wake au na mzee wake, basi ataona kwamba na atajua na kufahamu kwamba hapa ninatumwa. Mzee wako akikwambia mwanangu, kama sikuonei tabu ningekutuma kitu kadha wa kadha, taban kama ni muungwana utasema mama nitume au mzee nitume. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo ndio mfumo uliokuja katika hadithi hii. Lau kama nisingelikuoneeni tabu, basi ningelikuamrisheni mpige mswaki wakati wa kila udhu. Kwa hiyo na sisi tumwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ya Rasulullah, sisi usituonee tabu, sisi tutalitekeleza hili. Kwa hiyo ni vyema tukawa tunapiga mswaki wakati wa kila udhu ili kuweza kupata radhi za Mola wetu. Lakini pia vile vile ni sunna kupiga mswaki inda dukhuli almanzil, wakati wa kuingia nyumbani. Tukiingia nyumbani ni sunna kupiga mswaki, na ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa sababu nyumbani unakwenda kukutana na familia, kwa hiyo kusikilikana harufu iliyokuwa si nzuri, si jambo linalopendeza. Muislamu wa kweli ni yule ambaye anapenda kusikilikana kutoka kwake harufu iliyokuwa ni nzuri. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenziwe wanasalimika kutokana na ulimi wake na vitendo vyake. Miongoni mwa vitendo ni ile mtu kuwa na harufu mbaya.
Muislamu wa kweli hapendi kusikilikana kutoka kwake harufu iliyokuwa ni mbaya, daiman hupenda kusikilikana harufu iliyokuwa ni nzuri. Hadithi imepokewa kutoka kwa Al-Miqdam kutoka kwa baba yake radhiyallahu anhu, amesema qultu li Aisha radhiyallahu anha, anasema nilimwambia Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha dakhala baitahu, yani kitu gani alikuwa akianza nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingia nyumbani kwake? Qalat, Bibi Aisha radhiyallahu anha akajibu kwa kusema bisiwak, alikuwa akianza kupiga mswaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inatuonesha na sisi kwamba tunatakiwa tuufuate mwenendo huu ili kwamba tusiwakere wake zetu, ili kwamba tusiwakere watoto wetu na wote waliomo katika nyumba ile wasikereke na harufu ya kinywa chetu. Hadithi hii rawahu Muslim, imepokelewa na Imam Muslim. Lakini pia vile vile inasuniwa kupiga mswaki inda al-intibahi minan naum, wakati tunapozinduka kutoka usingizini. Ukiamka ni sunna kupiga mswaki, na inasisitizwa kwa hadithi iliyopokelewa na Hudhaifa radhiyallahu anhu amesema, kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam idha qama min al-layl, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoamka usiku, yashusu fahu bisiwak, yani husugua kinywa chake kwa msuwaki, husugua kinywa chake kwa msuwaki. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari. Inajulikana kwamba mtu akilala kinywa kinabadilika harufu. Kwa hiyo ni vyema tukiamka tukaanza kupiga mswaki, kisha ndo tukaanza kuendelea na shughuli nyinginezo. Kama tulivyotangulia kusema kwamba hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari. Lakini pia vile vile inasisitizwa kupiga mswaki inda qiraati alquran, wakati wa kuisoma Quran. Ukitaka kusoma Quran basi ni vyema tukapiga mswaki. Kwa hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kwamba annahu amara bisiwaki wa qala, kwamba yeye Sayyidina Ali aliamrisha aletewe mswaki na akasema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, innal abda idha tasawwaka, hakika mja anapopiga mswaki, thumma qama yusalli, kisha akasimama kusali, qama almalaku khalfahu, husimama malaika nyuma yake, fatasammaa liqiraatihi, basi anasikiliza kile kisomo chake, qiraa yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alipiga mswaki kisha ndo akaenda kuswali. Fayadnu minhu, kwa hiyo anamkaribia yule mtu anayeswali, au kalimatan nahwaha, au neno mfano wake, yani ametia shaka hapo msimuliaji. Hatta yadaa fahu ala fihi, mpaka anaweka mdomo wake yule malaika kwa mdomo wa yule msomaji. Fama yakhruju min fihi shay'un min alqur'ani, kwa maana hakitoki chochote katika Qur'ani kutoka kwa msomaji, illa sara fi jawfi almalak, isipokuwa kinaingia katika kinywa cha malaika. Kwa hiyo fatahiru afwahakum lilquran, kwa hiyo safisheni vinywa vyenu kwa ajili ya Qur'ani. Hadithi hii rawahu Al-Bazzar, imepokelewa na Imam Al-Bazzar. Kwa hiyo tunaona hizo faida na fadhila nyingi ambazo zinatuonesha kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kupiga mswaki wakati tunapotaka kuisoma Qur'an na tunapotaka kuswali, kwa sababu malaika wanakuwa karibu na sisi. Lakini pia vile vile kama tulivyotangulia kuona ufupisho kwamba kupiga mswaki ni matharatun lilfam, unapata usafi wa kinywa na kinywa chako kinakuwa hakidhuriki na wadudu hawa, meno yako yatakuwa yako salama. Kwa hiyo tukijiweka mbali na sunna hii, basi ndo maradhi ya meno sasa yanakithiri. Kila unapokwenda kwa madaktari wa meno basi utakutia mafoleni mengi kwa sababu ya watu kuachana na sunna hii. Lakini pia akhira tunapata radhi za Mola wetu, wa huwa yuqawi al-asnan, na mswaki unatia nguvu meno kwa maana yanakuwa madhubuti. Wayashuddu latha, na mafizi pia vile vile yanakuwa ni madhubuti. Wayunqi saut, na mswaki vile vile unasafisha sauti.
Sauti ile mkwamo mkwamo inaondoka ikiwa utapiga mswaki. Wa yunashitu al-abd, na mtu anakuwa ni mchangamfu. Aliopiga mswaki na aliokuwa hajapiga mswaki ni tofauti kabisa uchangamfu wao. Na wamesema wanazuoni pia inaongeza katika ufahamu wa mtu. Kila ukipiga mswaki maanake ufahamu wako unaongezeka kwa sababu unakuwa ni mchangamfu. Na kila ukiwa mchangamfu maanake ufahamu unazidi kuongezeka kuliko ukiwa mvivu mvivu. Kwa hiyo hiyo ni moja katika zile sunna 10 za kimaumbile. Kwa leo tufikie hapa. Tutakuja kuendelea katika vipindi vinginevyo. Hadha wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.